Nina watoto 14 ila nikipata 23 sio mbaya. Ni maneno ya Nyoshi El Sadati ambaye amedai hana noma hata akipata watoto 23 kwani ni agizo la Mungu kuijaza dunia. Kwa sasa Nyoshi ana watoto 14. Maelezo ya Nyoshi El Sadati adai kwamba yeye kitu ambacho pekee anakipendelea ni kuwa na watoto wengi kwa kuwa ni ufahari kwake kuwa na watoto wengi. Kwa upande wake aliweza kunyosha maelezo kwamba kwa sasa hadi sasa ana watoto 14 tu, ila mipango yake Mungu akimjalia basi aweze kuwa na watoto kama 23 hivi, basi kwake atakuwa ni vizuri zaidi. Nyoshi El Sadati ni mtu ambaye anaimba sana ngoma za masebeni, naweza kusema hivyo, ngoma za sebeni. Hivyo aliweza kujivunia umaarufu baada ya kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye muziki huo kwa hapa Bongo, lakini baadaye alikuja kufungua kwamba kipindi hicho alikuwa na watoto 11, ndipo ambapo wengi walidai kwamba Nyoshi ana watoto wengi mno, lakini kwa sasa anadai ana watoto 14. Kwa hiyo kutoka kipindi hicho mpaka sasa wameweza kuongezeka watoto watatu ambao wamefanya kuwa na idadi ya watoto 14. Ila mipango yake yote anatamani kuwa na watoto 23 ambao yeye anahisi itakuwa ni rahisi kwake, kwa anadai kwamba kuwa na watoto wengi ni agizo kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambalo liliagizwa kwenye vitabu vitakatifu Biblia kwamba enendeni mkaujaze ulimwengu au dunia. Ni maneno yake Nyoshi El Sadati ambaye aliweza kunyosha baada ya kuulizwa maswali mengi kwa yeye ana watoto wangapi na kudai kwamba yeye anapenda sana watoto, hivyo ndio maana anatamani kuwa na idadi kubwa ya watoto ambao atakuwa nao katika maisha yake kabla hajaondoka hapa duniani. Kwa maelezo yake Nyoshi El Sadati adai kwamba kabla Mungu hajamchukua hapa duniani angalau awe na watoto wasiopungua 23, ndio furaha yake itakuwa imetimia, kwani kwa sasa ana watoto 14 tu ambao anawahudumia kwa kila kitu, ambao ni wa kwake kabisa.